Majirani unga. Sasa katika ile harakati pia nilipata pesa ya kununua material ya kupackage huo unga. Kuna wale wanakuja hawana mifuko. Sasa mimi niko tayari, namuuzia unga na mfuko tayari.
Ni unaendelea vizuri kabisa.
Naendelea vizuri kabisa.
Umeandika vijana wengine?
Nimeandika kijana mmoja, ndio.
Umeandika vijana mmoja, Unamlipa mshahara mzuri?
Mshahara si mbaya sana, iko kati, anaendelea.
Lakini anaendelea. Basi leo pia utapata shilingi yako 25,000, lakini utaenda nyumbani na 22, tatu itawekwa kwa akiba yako.
Asante sana,
Saa ile utataka biashara yako kuendelea vizuri, utafikia hiyo akiba.
nashukuru sana, asante.
Asante, asante.
Bwana Waziri, na neno moja tu, sisi watu wa Trans Nzoia, kama kuna wakubwa wetu hapa watusaidie haya mambo ambayo president ameongelea, mambo ya leseni.
Sema. Hiyo atakusaidia.
Asante sana,
Tutaongea na gavana wako Bwana Natembeya amsaidie, si ndio?
asante, asante sana.
Haya, karibu kijana. Wewe unaitwa nani? Bwana Loro
Asante, mimi naitwa Loro Esokoni Emmanuel from Turkana.
kutoka Turkana. Haya, sema maneno yako kwa sababu ulipata pesa ile ya kwanza.
Ile pesa ya kwanza nilipata, nilianzisha kazi ya welding na nimeajiri vijana wawili, and this is the product because the president is championing for 15 billion about trees, ya climate change.
Hii naona mzuri sana hii. Unaweka ile bendera ya Kenya.
Kuliko Waturkana wakate mti, hii ndio nimetengeneza wa stop cutting down the trees because the climate change is real.
Mnaona hiyo hiyo.
Hii ndio product, na mi naomba wewe utanunulia hiyo na
Haya, nitakununulia leo niende nayo nyumbani.
gavana atanunua moja.
Na unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri na naomba uninunulie hiyo.
Unaweza kuambia nini wa vijana wengine wa Kenya?
Vijana wa Kenya, especially warafiki zangu from Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, let's go for TVET. That is the only way. Hii maana kupigana na kuuana haiwezi tusaidia. Na thank you Bwana Rais. Kura ni ngapi? Ni two term.
Na kwa rais wa Kenya unaweza kusema nini ambaye amemsaidia sana kwa hii mradi wa NYOTA?
Rais ya Kenya amechange maisha yangu. Nowadays I don't beg, I sell my product and now I've done to you na nimekuuzia.
Ni rais aendelee au siendelee?
Aendelee two term tu, hakuna.
Rais aendelee two term.
Hiyo ni two term. Na asome hiyo lebo.
Haya, asante.
Unaona hiyo lebo?
Haya, mama karibu,
Pale ni Kapenguria,
Yes, asome.
msichana karibu, msichana karibu.
tuwapigie makofi jameni. Mheshimiwa Oparanya, asante sana.
Wewe ndio safari ya kwanza au ya pili?
Naambiwa ya kwamba pia watu wa Kitui wako network.
Umejipanga vizuri?
Ndio.
Umejipangaje?
Nimejipanga kuanzisha biashara ya kufuga vifaranga.
Unataka kufuga kuku?
Ndio.
Umesomeshwa kabisa.
Tulisomeshwa kwa training.
Haya, sema vile mpango yako iko na unataka kufanyia hizo biashara wapi?
Mi nikipata nyumbani.
Nyumbani wapi?
Hapo Bendera.
Wewe unatoka wapi? Kaunti gani?
Naitwa Celine Cherop, natoka kaunti ya West Pokot, Kapenguria.
Ndio umepata pesa na unaona ufanye hiyo biashara vile ile biashara rais alianzisha.
Ndio natarajia.
Unajua rais alikuwa anafanya hiyo biashara ndiye akawa president wa Kenya. Unataka pia kuwa president wa Kenya? Yeah, sawa sawa. Haya, na wewe ambao unaendesha hii biashara, naona unaendesha biashara mzuri. Wewe pia umebahatika kupata pesa ya NYOTA.
Kuna muungwana pale ako na smoky hapo.
Nilibahatika kupata, naongojea the phase 2 leo.
Jina yako ni nani?
Jina langu ni Cornelius Kioko, natoka hapa West Pokot County.
Haya, tuambie vile wewe unafanya biashara yako.
So biashara yangu kama venye mnavyoona, nauza fast food, I do delivery. Mi si mtu wa kusimama, ni mtu wa kutembea. But with my aim, hiyo wakati nilipewa first 22,000, I managed to start the business. Ndio ina run. Nilikuwa nauzanga crate mbili in a day na smoky packet moja. But for now I sell 5 crates and 3 packets of smoky in a day, of which imenisaidia. I want to open a shop, niweke depot ya mayai and eggs, alafu ni make an employment to employ another youth. Nikipata hii second phase.
Umeandika kijana yote? Umeandika kijana yote?
Ah no, mi ndo nimejiandika mwenyewe.
Wewe mwenyewe unafanya.
Yeah.
Unapata faida ngapi kila mwezi au kila siku?
In a day, In a day I make a profit of 15,000 nikitoa all the expenses. Oh, 1500 in a day. 1500 in a day.
1500 per day.
Yeah.
Na wewe ukifikiria kama ungeandikwa kazi ungekuwa na hiyo pesa kweli?
Ah, hakuna.
Kwa hivyo nini unaweza kuambia vijana kama wewe?
So kenye naweza ambia vijana ni tujitume, tusiogope watu, be your own boss. Usichague kazi ambayo utataka kufanya, be proud of what you do, and the end of the day utareap what you planted.
Na umejipanga sasa kupata ile round ya pili?
Yeah, nimejipanga kupata hii first aid 22,000.
Utaendelesha hii biashara hii hii au utaenda kwa zingine?
Hiyo 22,000 I already have a stall mahali, naenda kuifanyia finishing, alafu niweke, nataka nifungue depot ya kuuza mayai. So hii itakuwa inaendelea, but hiyo
Thank you very much, Your Excellency. This is the city, the Lake City of Kisumu, and we